Kwenye mstari huu, mstari wa 20, Mungu akasema. Nimekwambia neno akasema ni msingi. Kwa hiyo hii inatupa picha ya kwamba katika kila maisha haswa ya kwetu sisi binadamu tunahitaji neno la Mungu. Tunaposema kwamba neno la Mungu ni msingi katika uumbaji, maana yake ni kwamba neno la Mungu ndiyo chanzo cha uumbaji wote tunayouona. Mungu akasema, Mungu akasema, Mungu akasema, Mungu akasema. Maji na yajawe kwa wingi na kitu kiendacho chenye uhai na ndege waruke juu ya nchi katika anga la mbingu. Tunaona amri ya neno la Mungu. Tunapoangalia amri ya neno la Mungu, manake tunaona msingi, yani kwenye maisha. Ndio maana ukienda kwenye Waibrania 11 mstari wa 3, maandiko yanatuambia kwa imani twafahamu Mungu aliumba kwa neno. Mungu aliumba kwa neno. Neno ni msingi wa uumbaji wote. Neno ni msingi wa ndege, neno ni msingi wa uumbaji wa miti, wa nini, wa kila kitu. Maanake tunaposema ni msingi, maanake neno ndio chanzo cha uumbaji wote tunayouona. Kitu gani kinatufanya tufahamu? Imani katika maandiko. Imani huje kwa kusikia, na kusikia neno la Kristo. Umeona hiyo? Imani yetu chanzo chake ni neno. Neno, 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 neno. Kwa hiyo ni hatari sana ikapita siku hujasoma neno la Mungu. Wana wa Israeli kutoka Malaki mpaka kitabu cha Mathayo, miaka 400 Mungu alinyamaza kimya, hakutuma nabii wala mtu yoyote kusema jambo juu ya taifa. Alinyamaza kimya miaka 400. Wale watu wanataabika, wanaenda kusikiliza kwa nabii, hakuna taarifa. Walitabika mpaka Yohana Mbatizaji alipokuja akamwambia, itengenezeni njia ya Bwana. Walikaa hivyo kwa sababu ya uovu wao. Kwa hiyo ni hatari kwenye maisha yako ikapita siku haujalipata neno la Bwana. Neno la Mungu ni msingi kwenye uumbaji. Neno la Mungu ni msingi kwenye maisha yetu. Ndio maana imani yetu chanzo chake ni neno la Mungu. Sisi hatuongozwi kwa maono, hatuongozwi kwa ndoto. Kile kitabu cha Waibrania sura ya 10, sura ya kwanza mstari wa kwanza. Zamani Mungu alisema na baba zetu kwa sehemu nyingi katika manabii. Unaona, kwa sehemu nyingi. Lakini zamani hizi, mstari wa pili, maandiko yanasema zamani hizi Mungu asema na sisi kupitia mwana ambaye ni neno. Yohana 1:1. Chanzo, Warumi 10:17. Chanzo cha imani. Kwa maana maandiko yanasema chanzo cha imani ni kusikia neno la Kristo. Ndio maana ni lazima, ili mtu amwamini Kristo, ni lazima ahubiriwe. Kitabu cha Warumi sura ya kwanza mstari wa 16, Paulo anasema siionei haya Injili kwa maana ni uweza uletao wokovu. Ili mtu awe na uzima wa milele ni lazima alisikie neno la Kristo, kwa sababu neno la Kristo ni msingi kuanzia uumbaji. Hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno ni Mungu. Mstari wa 3 wa Yohana sura ya kwanza, maandiko yanatuambia vyote vilifanyika kwa huyo. Kwa hiyo neno ni msingi. Zaburi ya 33 mstari wa 9, maana yeye alisema ikawa, na yeye aliamuru ikasimama. Alisema, 33:9 Zaburi. Alisema ikawa, akaamuru ikasimama. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo katika maisha yetu tunahitaji neno la Kristo. Hatuhitaji ndoto, hatuhitaji maono, tunahitaji tuende kwenye Biblia, tufungue maandiko Mwanzo 1:1. Mungu anasema nini? Anasema hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi. Tunapoenda pale, maana tunapata kutafakari kama tunavyotafakari hapo ya kwamba mwanzo ni mwanzo wa viumbe vyote. Mungu maanake ni mweza, yeye ndo aliumba. Inatupa mawazo, maanake inaanza kutujengea imani Ndani ya maandiko ya kwamba viumbe vyote hivi havikuja vyenyewe. Inatuondolea ile sayansi ya kwamba tulitoka kuwa nyani na kuwa binadamu, tulitoka hapa na kuwa hapa. Inatuondolea hayo mawazo na kutuleta kwenye mawazo chanya ya kwamba yuko aliyoumba. Lakini ingekuja leo, jana nimeota nguruwe wawili wanapanda na kushuka. Sasa nimeota nguruwe wawili, kama nimekula nguruwe usiku, Nakuja kukuambia ina maana gani kwako? Haina maana ya kusaidii.